Jamani, hapa tunataka mgao pasu kwa pasu. Hatutaki maneno hapa kama ngonjera. Hey! Yaani wewe ujambazi wenu huko huko. Hizo hela zitoke hapa. Kila mtu achukue chake hapa hapa.
Wewe unaongea hivyo kama nani? Ile nyumba ulijenga wewe?
Bibi wewe, tena habi wewe. Tena naomba unikome. Na kuona sana wiki hii yote unaniingia kwenye maungo yangu. Si ndio eh? Wewe kama nani? Wewe umejenga ile nyumba? Eh? Na kuuliza umejenga ile nyumba? Alafu wewe utanitafutia lawama wewe.
Siwa, hebu tafadhali jamani. Acheni hizi kelele. Yaani mimi ninachowaomba ndugu zangu, tuingie ndani tuweze kuzungumzia hapo ndani. Hakuna shida yoyote ile. Hapa nje tutawapa watu faida tu bure. Kwa nini tuwape watu faida? Twendeni ndani.
Amadi, tuingie ndani kufanya nini? Kwani tunaongea tuko kwenye kibaraza chetu, tuko kwa mtu sisi? Jamani, kwani mgao si unaeleweka? Hela iliyopo ni 650,000. 650,000, alafu sisi tuko sita. Kwa hiyo hapo kwenye masuala ya mgao tukae. Eti hapo kila mtu anapata shilingi ngapi?
Da mkubwa, hiyo mbona inajulikana? Sisi tuko sita. Kodi 650,000. Hapa kila mmoja anachukua jiwe moja na 8,000.
Hivi nyie hamna haya eh? Mmekaa mnaipigia mahesabu hii hela mgawane kweli? Eh? Mbona mnaanzisha tabia za kishenzi kiasi hiki? Hata siku moja hamkumpigia simu shangazi Mwaija kumuulizia baba yenu anaendeleaje. Leo hii mnataka kugawana pesa zake kweli? Mbona yeye mwenyewe mumgombanii? Mnagombania kodi yake kushinda yeye mwenyewe.
Imekuwaje shangazi?
Iweje? Hapa tunataka tugawane pesa tu hapa. Naona kuna malongolongo kibao jamani. Alafu we Chiku, yaani hiyo hela tuchukue tumpe huyu Amadi akalipe deni lake la bajaji. Kweli? Huyu Amadi akaijenga ile nyumba?
Kwa hiyo mnataka mtoto adhalilike, si ndio?
Hey, huyu mtoto ananyonya huyu. Ana mtoto gani huyu? Si wenyewe tu tuna matatizo yetu. Chiku, unatuona kama tulivyo hapa. Tumepauka mpaka miguu, hata mafuta ya kupaka hatuna. He? Kwa hiyo yote mgea Amadi, babake peke yake yule. Au
Hasara tupu wallahi, hasara.
Tena Chiku, kwenye huo mgao wako naomba mimi nigaie, niuchukue mimi huo mgao wako. Yaani nikishakuwa na mgao wangu na wako nitakuwa na 200,000.
Hapo dada una 216,000. Alafu ule mgao wote inabaki buku mbili.
Sasa hiyo 2,000 mtanipa tena, naanzia kesho asubuhi.
Hebu nipishe huko na wewe.
He? Hata wewe tajiri mzima jamani, unataka huu mgao wa 108,000? Ah, ama kweli hela haijawahi kumtosha mtu.
asitake mchezo. Kwake chai ng'ongo pela. Jikoni kalala paka.
Jamani, mimi naona hapa tunapiga makelele, muda unaenda. Acheni kongosho, wekeni pesa hapo, kila mtu afe na chake. Kwanza mimi hata nimeshukuru Mungu hizo hela zilizopatikanika. Maana kesho hapa asubuhi kwenye mitumba nikatafute pedo pusha, maana nimevaa vijola mpaka nimefanana navyo, yani mpaka nimefubaa. Toeni mpunga huu, kila mtu afe na chake.
Amadi unasemaje?
Ah, tugawane tu dada.
Jamani, kama ni mgao sawa, lakini nilikuwa naomba hivi, hiyo hela tugawe Kiislamu, kwa sababu hata mzee mwenyewe ndio dini alifanyaje, alikuwa akiitumainia, si ndio?
We Kobisi unasemaje? Wewe unaijua dini wewe? Wewe dini unaijua wewe?
Emkelele. Aya, mzee alikuwa na swali. Wewe mbona uswali? Eh? Kwa hiyo kumwezi kwenye hela tu.
Nini jamani? Nyie mbona mna matatizo?
We dada utadondoka, utadondoka.
Tukae, tukae, tukae. Tukae, pesa tazichana. Pesa ni nyara za serikali hizo. Mtakuja mfungwe nyinyi.
Dada, hebu tulia basi, utadondoka.
Ah, nyie shauri yenu.
Bwana kutia nguvu nini? Acha na wewe bwana.
Tulia basi, unaweza ukadondoka hapo nini?